Naamini kwamba popote pale ambapo unatazama SNS unaendelea vizuri. Karibu sana kwenye interview hii. Hii ni interview ambayo itakuinspire wewe kwa sababu naye kwenda kuzungumza naye ana story inayovutia sana, story ya upambanaji na ya kutokata tamaa ambayo kwa vijana wengi sana nimekuwa nikiona Sky tuletee vijana mara moja moja ambao wana inspire na vitu kama hivyo. Kwa hiyo leo nimeamua nikuletee mtu wa aina hii. Sisi wengi tunamfahamu zaidi kwa jina la biashara yake, au sio, Boma Kitchen Ware. Anajihusisha zaidi na uuzaji wa vyombo vya ndani, au sio, vya kupikia. Wanawake wanamuelewa vizuri sana kwa sababu products zake zinahusu zaidi kina mama ambao ndo huwa wanazinunua wanazileta nyumbani, au sio? Na hiyo ni fursa nzuri sana pia leo sasa kuweza kumfahamu vyema anaitwa nani, katoka wapi, na process nzima ya mchakato mzima mpaka amekuwa hapo ilikuwaje. Karibu sana bro.
Asante sana.
Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Wewe ni muuza vyombo mwenye degree, au sio?
Yeah. Mimi ni muuza vyombo msomi.
Muuza vyombo msomi.
Yeah.
Tuanze kwa kufahamu jina lako kwanza. Wengi tunafahamu kwa jina la biashara yako.
Okay. Mimi kwa majina naitwa Eugen Anthony Mapunda.
Okay.
Na hilo Boma limetoka kwenye initials za hilo jina langu.
Oh.
Kwa hiyo nikajiita Brother Eugen Mapunda. Sasa baada ya kujiita Brother Eugen Mapunda nikajiita Boma.
Boma.
Yeah.
Okay.
Na hilo jina ndo lilitokea huko sasa la Boma Kitchen Ware.
Mm-hmm. Asili yako ni wapi hapa Tanzania?
Sisi kwa asili tunatokea Ruvuma, Songea, ni Mngoni mimi.
Mm-hmm. Okay. Aha.
Yeah.
Kuna Wangoni maarufu sana hapa Tanzania ambao huwa wanapenda kutumia neno la asante. Wao mnasemaje?
Asante. Usengwili.
Usengwili.
Yeah.
Hilo neno wanalisikia sana. Hata dada yetu Jokate amekuwa akilitumia sana.
Okay.
Well, so Songea ndo umesomea huko huko, shule ya msingi, sekondari na kuendelea au?
Hapana, mimi shule ya msingi nimesoma St. Joseph iko Songea.
Mm. Okay.
Baada ya hapo nikatoka nikaenda Iringa, Mafinga.
Mm.
Nilisoma kuanzia pre-form 1 mpaka form 4 Don Bosco Seminary.
Mm. Okay.
Okay. Baada ya hapo nikachaguliwa na seminari nyingine.
Mm.
Yani nilikuwa nimepewa barua ya kwenda huko. Yani unajua ukiwa kwenye seminari huwa wanaangalia wale ambao wanakuwa wana wito.
Mm.
Kwa hiyo nikatoka pale Don Bosco Seminary Mafinga, nikaambiwa niende Morogoro Kasita Seminari. Kwa hiyo kabla hata matokeo ya form 4 sita tayari tulikuwa tuna ticket ya kwenda kusoma seminari nyingine.
Okay.
Kwa hiyo nilienda Morogoro Mahenge kama unakufahamu.
Mm-hmm.
Kwa hiyo nikasoma kule form 5 na 6.
Yeah.
Ingawa hiyo 6 sikuimaliza.
Oh.
Hiyo 6 sikumaliza pale kwa sababu tulikuwa tunakula vizuri, tunalala vizuri, lakini kwenye kusoma kidogo mnakuwa mnafundishwa zaidi mambo ya kiroho.
Yeah. Mm. Okay.
Kwa hiyo nilikuwa naangalia mbele na mimi kwa jinsi nilivyokuwa na nikajionja mwenyewe ndani yangu kaona kwenye upadri kidogo
Sio wito wako. Okay.
utakuwa mgumu. Kwa hiyo niliopt, tulitoroka.
Ah.
Ya, tulitoroka usiku.
Na wana.
Na mwanangu mmoja saizi ni mwanajeshi anaitwa Jovin Jwaboma.
Okay.
Tukatoroka, tukaenda Mbeya, tulipanda treni bila wazazi kujua.
Mhm.
Tulipofika Mbeya na treni tukaanza kutafuta sasa shule. Kwa bahati mbaya tukatengana hapo sasa. Mimi nilipata Sangu sekondari.
Ukajitafutia mwenyewe.
Nilienda mwenyewe. Hapo mzazi hajui chochote. Nilitoka Sangu, nilipopata pale yeye alipata nani sekondari nyingine ambayo yuko pale pale Mbeya, Meta kama unapajua.
Okay. Yeah, Meta nifahamu.
Kwa hiyo kutoka hapo tukatengana.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikamalizia form 6 yangu pale Sangu sekondari. Baada ya hapo nikaenda St.
Mm.
Augustine nilichaguliwa sasa.
Oh, okay.
Ambao kule nilichaguliwa kwa kozi ya Public Relations and Marketing.
Mm.
Kwa hiyo nikamaliza degree yangu mwaka 2013.
Okay.
Yeah.
Ukaingia mjini na nakumbuka mimi wakati tuko chuoni, sauti hiyo, kwa sababu wewe ni chuo kimoja na mimi.
Yeah.
Tunajiambia kwamba nikitoka hapa nitaajiriwa Airtel, nitaajiriwa Vodacom, TBL, nini, ajira nje nje.
Yeah. Yeah.
Lakini vipi soko wewe ulipokuja ikawaje?
Mimi baada ya kumaliza chuo mwaka 2013 nilifanikiwa kupata kazi ya kwanza Nyanza Bottling kwa Gwachuma pale.
Okay. Ah, Mwanza kule.
Yes, Mwanza.
Okay.
Kwa hiyo pale niliingia nikapata kama area sales, nilipangiwa Ilemela.
Aha.
Nikafanya pale kama miezi 3 hivi. Nikaona Mwanza mimi yani palinishinda yani miezi 3, lakini yani maisha yakuwa vile ambayo mimi nataka.
Paka kushinda. Aha.
Ikabidi nifanye mpango wa kuja Dar es Salaam, lakini ilikuwa ni good luck, kulikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa anafanya kazi Tigo call center.
Okay.
Kwa hiyo tuliitwa, wakasema bana, huwa wanaitaga watu kwenye interview. Kwa hiyo wewe kama jina lako nimelipeleka litaitwa, inabidi kwa vyovyote vile uje. Kwa hiyo mimi nilitoka Mwanza sikuaga. Nilisafiri usiku na lori.
Kazini hapo kuaga.
Nilisafiri usiku na lori la mafuta nakumbuka.
Ehe.
Nikafika mpaka Dodoma. Asubuhi nikamalizia safari Dar es Salaam. Nimefika hapa ile siku ya Ijumaa, Jumamosi tulienda kwenye interview. Wakaniambia usiondoke kwanza mpaka upate majibu. Kwa sababu nilikuwa nataka Jumapili niondoke niende tena Mwanza kwa sababu sikuaga kazini.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa Jumapili jioni nikapokea message kwamba natakiwa Jumatatu nianze kazi. Kwa hiyo nikaanza call center majani ya chai pale.
Okay.
Kwa hiyo nikafanya kazi Tigo, nikafanya kama miezi 6 hivi. Ikatokea dili nyingine tena ya kwenda kufanya kazi kwa jamaa wanajiita TMAC, Tanzania Marketing Communication and hivyo.
Yeah.
Baada ya kufanya interview kule, tulikuwa tunaenda kuwahudumia watu ambao ya tunatoa elimu ya ukimwi.
Yeah.
Nilikuwa nimepangiwa Charambe huko Mbagala. Lakini kidogo maisha yalikuwa mazuri mazuri pale in terms of mshahara na nini.
Yeah, yeah, yeah.
Ghafla ilikatika ile project. Maana yake mambo ya ukimwi tena, yani unakuta tu inaweza yani nakwambia miaka 5 za muda, lakini ile tulifanya mwaka mmoja tu.
Mara nyingi project zao huwa za muda. Yeah. Ikaisha.
Ikaisha hapo hapo.
Okay.
Umeona? Baada ya pale nikasema sasa hapa mnafanyaje? Na ndio niko Dar es Salaam sasa. Na unajua ukiwa unalipwa hela, ukiwa hujajipanga, yani unajua kuna ujana wa kumaliza chuo pale.
Yeah.
Yeah? Kusave ilikuwa ni issue.
Unaishi kwa mwezi kwa mwezi. Mshahara kwa mfano unapata 500,000, mwezi ukifika umeisha.
Yeah.
Na uchukua ule mwingine, kwa hiyo hauwezi kufanya saving kabisa, yani naelewa vizuri.
Umeisha. Huwezi kufanya saving kabisa kwa sababu yani ni sawa sana na mtu wa daladala.
Yeah.
Konda yeye anajua kesho nitaingia kazini lazima nitapata hela.
Ehe. Yeah.
Au kinyozi. Savings zao huwa yani unaishi kwa ile siku kwa sababu unajua kesho nitapata hela nyingine.
Kwa hiyo unaishi kwa siku ile, kesho hujui itakuwaje. Yes.
You understand?
Yeah.
Kwa hiyo shughuli ikaanzia pale sasa kwamba huna hela yoyote.
Huna kitu. Yeah.
Na hapo umefikia kwa mtu, unakaa kwa mshikaji wako.
Aha.
Wakati huo yeye ana kazi na anasoma, wewe unatafuta kazi.
Yeah. Yeah.
Unaona? Na yeye ana maisha yake, anatakiwa kuwa na uhuru wa chumba chake, upo hapo.
Ehe. Hatari.
Unaelewa?
Acha upigwe exile. Unafahamu exile za chuo eh?
Sana. Unapigwa exile kwa sababu alikuwa anasoma NIT.
Ehe.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa
Eh.
ndio sasa nikaanza nikasema hapa inabidi nijiongeze kidogo ili niweze kupata kazi sehemu nyingine, kwa sababu nilikuwa nimeitwa kwenye chuo.
Yeah.
Kule chuo kinaitwa Evin.
Oh, okay.
Ilibidi niende pale nianze kuwa tutor.
Oh.
Sasa utakuwaje tutor na bado kuna blush ulikuwa hujapigwa, ulikuwa yani wewe unafanya kazi ya maukimu huko, unafanya training na nini, lakini hujapata marketing.
Yeah. Tuto wa nini? Somo gani? Okay.
Unaona? Kwa hiyo akasema inabidi upigwe msasa kwanza ndio uje ufanye tutor, kwa sababu vile ni vyuo vya kati vilikuwa vinaruhusu mtu mwenye bachelor kufundisha, lakini ni lazima wapitie mafunzo fulani.
Mtu mwenye bachelor. Okay. Okay.
Kwa hiyo nikapata ile nafasi, nikaenda nikafundisha. Namshukuru Mungu nika qualify, lakini sasa ilikuwa sasa you pay, wanakulipa kwa wiki. You understand? Issue nyingine sasa hiyo.
Okay.
Na kwa wiki ulikuwa unalipwa shilingi 50,000.
Mbona kiduchu?
Ndogo kweli kweli.
Yeah, make kwa mwezi 200,000.
Kwa sababu wanakuambia kwa level yako na nini, 200,000, you understand?
Yeah, au namna nusu.
Na hapo inabidi usurvive.
Yeah.
Inabidi uishi.
Yeah.
Lakini wakati huo nilikuwa nafanya kazi huku nasema nikajiongeza kidogo, nilikuwa naenda KARIAKOO nanunua jeans nauzia wanawake.
Aha.
Na kwa hiyo nilikuwa alafu nilianzia Facebook sasa.
Okay.
Nilikuwa na post Facebook.
Wananunua wanawake hivyo.
Mm.
Saa nyingine unaenda, kuna changamoto nyingi yani humo in between.
Yeah.
Unaenda mtu anakukimbia.
Uh-huh.
Au ana test suruali anakuambia ndogo, au haja kwenye picha imeonekana nzuri huku inaonekana mbaya.
Yeah. Mhm.
You understand? Alafu sasa ndio hiyo pesa ambayo imagine umenunua jinsi 20,000, umeuza 35, alafu hiyo 20 ndio uliokuwa nayo kwa hiyo siku.
Mhm.
Inatakiwa ukienda kule upate 15 ambao utakula, 20 itaendelea kuwa mtaji.
Yeah.
Unaenda kule anakuambia jinsi kubwa.
Mm.
What do you do?
Shughuli.
Ni shughuli. Kwa hiyo ndo harakati zilianzia hapo sasa. Sasa baada ya kufanya, nilikuwa na develop kwenye hicho chuo.
Mm.
Wakasema sasa kutokana na experience yako na nini na jinsi ambavyo mambo yanaenda, wakanipandisha grade.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nikawa sasa pale academic.
Mhm.
Unaona? Na hela kidogo iliongezeka.
Yeah.
Lakini kulikuwa na misukosuko mingi sana kwa sababu walikuwa hawajakamilisha usajili.
Mm.
Kwa hiyo government ilikuwa pale all the time. Na kila siku ulikuwa unaenda kuripoti kule kwao kwa ajili ya kujieleza, kwa sababu wewe umeshikilia sasa pale academic.
Mm.
Unaelewa? Hela ndogo, majukumu makubwa kwa umri mdogo.
Yeah.
You understand? Kwa hiyo sasa hapo ndio ilikuwa shughuli.
Okay.
Nikasema hapana, inabidi sasa nijitoe mwanga. Nifanye kitu ambacho mimi kitanipa pesa na pia nitaondokana sasa na dhana ya kuajiriwa, kwa sababu tayari ishaonekana ni utumwa hapa in between.
Mhm.
Kwa mimi naita hiyo.
Yeah. Mhm.
Tunatoka na illusions nyingi sana tukiwa chuo. Lakini nilikaa siku moja, kuna andiko moja nilikuwa nimepitia, wakasema kama huwezi kubadili elimu yako kuwa pesa, wewe sio msomi.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo elimu ni kile ambacho kinabaki baada ya kusahau vitu vyote. Kile ambacho unabaki nacho kile ndio elimu.
Eh. Uh-huh.
Lakini kama utaweza kubadilisha elimu kuwa pesa, wewe sio msomi.
Mm.
Nikasema sasa imefika wakati wa kuquit kazi 24 hours, alafu naenda mtaani.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kuna mtu nilikutana naye, yeye alikuwa ameshaingia kwenye hiyo biashara. Ni ndugu yangu mmoja anaitwa Julius. Yeye baada ya kuingia akaniambia, bwana, unaweza ukafanya hii kitu. Lakini pia yeye alikuwa na imani kubwa sana kwangu, kwa sababu anasema kwamba wewe ni mtu ambaye ni kama mwindaji.
Mm.
Unaweza kuwekwa tu kwenye msitu, ila chakula utajua wewe utakula nini. Kwa hiyo akasema njoo KARIAKOO, kuna hichi na hichi na hichi. Najua kwa wewe ulivyo utajiongeza.
Mm.
Ndio shughuli ilianzia hapo.
Okay.
Tukaanza kufanya biashara online
Hiyo biashara hii ya vyombo sasa.
ya vyombo sasa.
Uh-huh.
Hapo kumbuka kwenye simu una marafiki
Mm.
ambao umesoma nao, wengine ni wapya, unaelewa vizuri.
Yeah.
Hapo sasa ndio ikaanza ile kwamba unaanza kuitwa baba muuza vyombo. Ah, mwanangu sasa unauza vijiko. Mwingine anakubadilisha na jina kabisa. Unaelewa kwamba je, mimi nitaweza kwenda huko na hii trend. Kwa hiyo nikaingia sasa rasmi kwenye vyombo.
Yeah. Mm. Okay.
Wakati naingia sina chochote. Mtaji wangu ulikuwa ni simu, smartphone na shilingi 20,000.
Mm. Yeah. Ndio mtaji wako huo.
Huo ndo mtaji wangu.
Kitu cha 20 na simu.
20, yani 12.
Sasa ya 20 ukanunua nini kwanzia?
20 sikuweza kununua chochote.
Aha.
Shilingi 20,000 ilikuwa ni kwa ajili ya kwenda kufungua account bank.
Aha.
Inaingia yote.
Aha.
Nikabakia na simu yangu pamoja na bando.
Mm.
Sasa hapo ndo mapambano yalianza.
Aha.
Kwa sababu kwa nature ya biashara kuna wengine wanalipa benki, kuna wengine ile ile kadi ya benki unaweza kutumia kufanya sponsorship.
Yeah.
Sawa sawa. Sasa huwezi kufanya sponsorship kama utakuwa na kadi ya benki.
Sponsorship zipi?
Kwa ajili ya kuisponsor page iende extra mile ya Instagram.
Page ya Instagram, Facebook, wapi?
Yes.
Zile ads.
Zile ads.
Okay, sawa.
You understand? Kwa hiyo zile haziwezi kwenda kama una kadi ya bank.
Mhm. Mm. Mm. Aha.
Kwa hiyo ilibidi ufungue account, uwe na kadi ya bank, alafu uregister kwenye hiyo system.
Mm. Yeah.
Nilifanikiwa kufanya hivyo na kazi ya kwanza sasa. Sasa huwezi kufanya sponsorship kama una kitu cha kupromote. Una promote nini?
Kweli.
Ina maana kazi ya kwanza ilikuwa ni kupiga picha kwa kutumia simu yangu.
Piga vyombo hivyo.
Unapiga vyombo sasa, unaizunguka kwenye maduka ya watu.
Maduka hivyo vyombo si vyako by the way.
Sio vya kwangu.
Wewe huna lolote hapo.
Mimi sina duka.
Yeah.
Mimi namiliki page ya Instagram tu.
Ambao ndo ulianza kuita hivyo hivyo ama ulianzaje?
Nilianza hivyo hivyo, ilikuwa inaitwa hivyo hivyo Boma Kitchen Ware.
Aha, ndo hii hii mpaka leo.
Ndio hii ambayo mpaka leo hii.
Okay. Mhm.
Sawa sawa.
Mm.
Sasa baada ya kufungua ile account, tukaanza sasa kuingia kwenye mtaa, kwenye eneo lile la vyombo, tukapiga picha.
Mm.
Unapiga picha kwenye maduka ya watu, unaomba.
Yeah.
Changamoto ni nyingi hapo, tutaelezea baadaye.
Mm. Yeah.
Lakini baada ya kupiga picha, page imeshamili kidogo, ndo sasa tukaanza kusponsor.
Yeah.
Ndio biashara ilianzia hapa. Baada sasa ya kusponsor, maana yake sasa ilikuja sasa changamoto ya uko wapi?
Mm. Tunataka, tumependa, lakini uko wapi?
Uko wapi sasa? Unamwambia niko KARIAKOO mtaa fulani fulani fulani. Lakini mwisho wa siku mtu anataka kuja kuiona bidhaa physically.
Mm. Yeah.
Unampeleka wapi? Kwa hiyo hapo kulikuwa na maneno mengi sana ambayo tulikuwa tunatumia bwana, tunauzia store na nini na nini ili tu kumwaminisha.
Yeah. Sound nyingi sana.
Sound nyingi.
Yeah.
Lakini kikubwa ni kwamba kwa sababu tunafanya delivery, kwa hiyo yeye mtu unampelekea bidhaa mpaka ifike, anaikagua, ndo anafanya malipo.
Mm. Yeah. Mhm. Okay.
Kwa hiyo safari ya vyombo ilianzia hapo mpaka ikafikia, ndio maana nasema kwenye every wanasema lile neno la Kiingereza linasemaje?
Mm.
In every successful man there is a woman behind.
Mm. Kabla kufika kwa a woman behind hapo.
Yeah.
So hivi vyombo hivi ulikuwa unavichukua kwa nani?
Vyombo tulikuwa tunapiga, yani nilikuwa napiga picha kwenye maduka tofauti.
Mm. Uh-huh.
Kwa sababu KARIAKOO mtaa wa Grey una maduka mengi
Ya aina mbalimbali.
ya aina mbalimbali ya vyombo tu. Yani huko ni vyombo tu.
Oh. Maarufu kwa vyombo.
Yes.
Uh-huh.
Unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo unaenda kwenye maduka yale ambao unajua hawa masupply hiki chombo kitakuwa kwa muda mrefu, yani analeta in bulk.
Mm. Ah.
Unaelewa?
Okay.
Kwa hiyo unapiga picha mule kwa sababu hujui mteja wako atakuja lini na atakuja muda gani.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo lazima upige afu ujue kwamba hiki kitu kwa mtu ambaye napiga ana supply kubwa, ili hata kama mwezi ukipita kile chombo nikikute.
Mm. Mm. Oh yeah.
You understand? Kwa hiyo tukawa tunaomba hivyo kwa wenye maduka. Wengine wanakupa ushirikiano, wengine wanakuwa makompetita wako.
Mm. Ah.
At the same time.
Sasa faida ulikuwa unaipataje hapo mwanzoni?
Mwanzoni kwamba let's say mwenye duka anakuuzia bidhaa kwa bei fulani ambayo ni ya chini kidogo ya labda ya jumla.
Mm. Mm. Ya jumla. Yeah.
Kwa hiyo wewe unauza reja reja, obvious pale utapata faida.
Mm. Faida. Uh-huh.
You understand? Kwa hiyo unatengeneza faida kwa mstaili hiyo.
Okay. Mm.
Na faida ni lazima, lazima ujifunze kusave. Unaweza kupata faida kubwa, lakini kama huwezi kusave, huwezi kufanikiwa.
Na ulikuwa unafanya hiyo na duka moja ama maduka mbalimbali?
Maduka tofauti, sio moja, kwa sababu product ni tofauti, masupplier ni tofauti.
Ah, okay, sio moja. Okay. Mhm. Okay.
Kwa hiyo obvious lazima utafanya kwa maduka tofauti tofauti kwa wale ambao watakupa ushirikiano.
Mm. Okay. Swali muhimu hapa sasa.
Ndio.
Ukagrow vipi kutoka kwenye kuuza hivyo mpaka mtaji ukaanza kukua kidogo kidogo, na baadaye sasa utueleze the woman behind.
Kwenye kugrow sasa ni kwamba kwa sababu page ilikuwa inaenda sana.
Na una sponsor kweli kweli.
Yes. Kwa sababu ilikuwa inaenda sana, maana yake nilikuwa na walichi watu wengi sana.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo kama nilikuwa naweza kuwalichi watu wengi, ina maana kwa siku unaweza kupata oda 5, 6 mpaka 10.
Oh.
Kwa hiyo kwenye hizo oda obvious kuna hela nyingi unayoitengeneza hapo katikati, ambayo hiyo sasa ndio maana nilikuwa nasisitiza sana kwenye kufanya saving.
Yeah. Yes.
Baada ya kupata hiyo pesa ni kwamba kimbilio pekee la kwenda kuhifadhi pesa ni benki. Kwa sababu mimi nilikuwa sina uwezo wa kwenda kuagiza mzigo.
Mm.
Nitauweka wapi? Sina store, sina duka.
Mm.
Ina maana faida yote unayoipata unahakikisha inaenda benki.
Okay.
Na kile kiwango cha mtaji kinaongezeka siku baada ya siku, kwa sababu kadri unavyopata faida, unavyosave ile pesa, maana yake ndo kadri ya wewe kiwango chako cha pesa kinavyoongezeka.
Mm. Yeah.
Kwa hivyo for the time kabla hujawa na duka, manake wewe kitu ambacho kinakuwa count off ni kile kiasi cha pesa ambacho unakiweka benki.
Mm-hmm.
Understand?
Yeah.
Kwa hiyo sasa ni kujibana.
Ulijibana sana mzee.
Kujibana, kuthubutu na kuwa na hasira. Kwa sababu kitu ambacho nilikuwa nakifanya ni kitu ambacho kwa watu wengine kilikuwa kama ni kitu ambacho ni kinatia aibu. Yaani mwanamke ukimwambia wewe unauza vyombo anakushangaa kwa nini mwanaume unauza vyombo, you understand?
Yeah.
Lakini wanashindwa kujua kwamba wanaotengeneza vyombo ni wanaume. Ila watumizi wa vyombo ndio wanawake.
Ndio wanawake. Yeah.
Kwa hiyo sasa kwa wale ambao wanakujua kwamba jamaa anauza vyombo bwana, inakuwaje? Pia you need, yani kila mmoja kwenye maisha yake ana ambitions kwamba kuna lazima kuna goals ambazo unatakiwa uzifikie.
Yeah.
Sasa unazifikiaje? Unazifikia vipi wakati huna njia za kufika kwenye hiyo goal yako? Kwa hiyo sasa lazima uwe na hasira, uwe na hasira, lakini sio hasira peke yake. Uwe determined kwa kitu ambacho unakifanya.
Yeah.
Na hicho ndicho ambacho kilinipeleka mimi kufikia huku nilipo. Ni kwa sababu ya kuwa na ambition ambayo haijayumba. Nilishajijua mimi ni mtu wa design gani. Nimesoma public relations and marketing. Nimefundishwa mbinu zote za kumarket. Tumefundishwa kuuza mchanga kwenye jangwa. Selling a sand on the desert, right? Kwa hiyo unaenda kuuza kitu ambacho kipo sokoni. You understand? Yaani unaenda kuuza kitu ambacho tayari kipo sokoni, lakini wewe unaingia, inabidi uventure kwenye hicho kitu. Unafanyaje? Vyombo vipo KARIAKOO, wauzaji wapo KARIAKOO,
Na sio KARIAKOO peke yake, yani kwa mfano da hapa, kila sehemu vipo.
Tanzania nzima, kila sehemu wanauza vyombo.
Yeah.
Ina maana sasa inabidi utumie principle ya darasani ambayo you need to sell a sand on the desert. Unaenda kuuza bidhaa ile ile, lakini kwa kuiongeza thamani, kwa kuongeza service.
Yeah.
Lazima uwe na service nzuri. Kwa hiyo hivi vyote hivi vinakuwa collectively. Sasa elimu ndio inapoanza kutumika hapa. Huko kwingine kote elimu sidhani kama inatumika. Ila hapa sasa elimu sasa.
Unajitofautishaje na wengine?
Na wengine, how can you be different?
Yeah.
Being the first in the market, that is the mark.
Yeah.
Lazima uwe wa kwanza kwenye soko. Kwenye kila kitu. Kwenye kila kitu. Ndio maana nilikuwa nataka niseme kwenye kila kitu ambacho mwanaume anafanikiwa, kuna nyuma kuna mwanamke.
Yeah.
Mimi mtu wangu all the time ana simu. Ukiangalia anaangalia nini kwenye simu?
Eh.
Sasa huyo labda anaangalia Instagram, anaangalia wapi? Anasoma mno.
Ah.
Anafukua vitu sana. Anataka kujua nini kipo kwenye market sasa hivi.
Yeah.
Kuna product gani mpya? Kwa nini hii haifanyi vizuri kwenye soko? Kwa hiyo all the time atakwambia uzuri wake.
Okay.
Hichi kiko sawa, hichi hakipo kwenye market sasa hivi, hichi usifanye, hichi fanya.
Mhm.
Hichi price yake isiwe hivi, hichi hakuna aliyoleta zaidi yetu. You understand?
Yeah.
Kwa hiyo sasa kuna msukumo, kuna force. It's because we learn every day.
Yeah.
You understand?
Sasa umeturusha kidogo hapo.
Yeah.
Huyu shemeji yetu huyu aliingia kwenye picha wakati gani? Wakati wa mwanzoni kabisa ama wakati ndo kule kwenye kabenki, kwenye akaunti yako ya benki panatuna?
Kwenye account wakati nasoma vizuri? Hapana. Yeye amekuja kuingia, mimi hata similiki duka.
Ah.
Kabla kabisa, na pengine alikuwa hata hajui mimi nafanya nini.
Okay.
Kwenye mahangaiko tu ya huku na kule.
Oh yeah.
Yeye tukakutana.
Okay.
Alikuwa hata hajui mimi nafanya nini. Mpaka nilivyoanza kujielezea, kujiexpress kama ninavyojielezea hapa.
Kwa mabaya mimi nauza vyombo bwana.
Bwana mimi at the end of the day mimi nauza vyombo.
Yeah.
You understand?
Haku question kidogo hiyo nani yako?
Kwa sababu tayari tulikuwa tupo kwenye stage nyingine.
Yeah.
Hakuwa na questions kwamba why did you select to sell maybe vyombo.
Yes.
Hakuwa na hiyo question kwa sababu tayari alikuwa yani kuna love tayari ipo connected bila yeye kujua nini ambacho mimi nafanya.
Sure.
You understand? Kwa hiyo from there sasa, baada ya kujua nafanya hiyo kitu, from there sasa ndo alikuwa very supportive, ambayo mimi sasa kiukweli I admire of course
Yeah. Mhm. Yeah.
very much, kwa sababu sio kwa sababu yeye anajua, kwa sababu huwa anamwambia all the time.
Mhm.
All the time huwa anamwambia hivi, unajua nisingekuwa mimi kama wewe usingekuwepo.
Yeah.
Ina maana wewe ndo master wa everything in here.
Ilikuja, yani kuna siku moja very interesting.
Yeah.
Tulikuwa tumekaa, mteja anapiga anasema mimi anamfanya order ya zaidi ya milioni 3, sina duka.
Nataka vyombo vya milioni 3.
Anataka vyombo vya milioni 3. Na hivyo vyombo kila mmoja kuna supplier wake.
Yeah, maana sio kwa sehemu moja.
Yes, wakati huo yeye tayari ana biashara yake. Akamwambia sasa mimi nafanyaje na hii order? Na tunajua kuna changamoto za kufanya biashara online, unaweza ukanunua mzigo akaukataa, au mwingine anazima simu mpati.
Na mtu akaukataa.
Ina maana hela yako yote uliyokusanya kwa kipindi chote inaikufa pale.
Yeah, na huwezi kusema umrudishie supplier kwamba
Hakubali. Hakuna supplier anayekubali uchukue chombo bila kulipa pesa.
sawa sawa. Imeenda imeenda hiyo.
Wote ikienda imeenda, unalipa pesa, unachukua kitu, unaenda kuuza mwenye. Kikikubaliwa, good for you.
Yeah.
Kikataliwa, it is yours.
Du.
No return.
Yeah.
Sasa kulitokea oda ya milioni 3, sina duka. Na pengine huo mtaji sikuwa nao for that time. Nikamwambia, akasema, mimi kwanza nikamwambia mimi huyu nampotezea. Acha niikose hii riski hamna hii, hapana.
Risky. Okay.
Acha niikose. Akasema hapana, go for it. Kwanza uwe na imani kwamba huyu mtu atanunua. Na huwa na mtindo wa kununulia, anakuuliza na kuangalia. Do you believe? Mwambie yeah, okay. Sasa nenda fanya. Kweli ikaja. Ilivyofika baadhi ya vitu ni yeye alioda kwa sababu yeye ana masupplier wake. Tulipata. Tukajaza kikenta. Hiyo siku jasho lilikuwa linatoka, sio mchezo. Unafanyaje kama atakubali? Na sio hapa. Huyo mtu fikiria unatoka na mzigo KARIAKOO na yeye yuko Ununio, umpelekee huko. Thank God vilienda, akavichukua na akaoda tena.
Yeah.
You understand? Kwa hiyo maana yake kama ningekuwa mwenyewe kwa kipindi kile, ile order nisingefanya.
Yeah.
Kwa nini? Tayari mimi tayari nishaingia off kwenye moyo kwamba haiwezekani mtu aagize online vitu vya milioni 3. Sio kawaida. Naelewa? Lakini mwisho wa siku tulifanikiwa.
Na anapoagiza hivyo sio halipi advance.
Alipi? Unapeleka mzigo wote, anaukagua, ndo anakupa pesa yako.
Okay.
Kwa hiyo hapo ndo sasa ile theme ya biashara ni risk inapoingia. Ni kama betting muda mwingine.
Yeah.
Kwa sababu ushatangaza kwamba malipo ni baada ya kupokea mzigo. You need to be different. Kwa hiyo sasa ile difference yako ndio inaanza kukuchimba, kukuua. Mtu anaagiza mzigo wa anayetaka, unapeleka, anafanya malipo baada ya kuona. Vya kuchukua atachukua, vya kuacha ataacha. Au mwingine anachukua vitu vyote.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo hapo ndivyo ambavyo changamoto tunazokutana nazo hizo.
Nitarudi kwenye growth mpaka sasa hivi ilivyo. Nataka tukalie hapo kwenye biashara online na delivery.
Yeah.
Mara mbili nimepata malalamiko mimi kupitia page ya SNS. Kuna mtu alinitumia screenshots za mtu mmoja maarufu sana hapa anafanya biashara ya hizi dawa za kupunguza unene sijui nini, anafanya online delivery. Sasa akawa analalamika, mtu huyo ni maarufu sana and I was so surprised. Msaidieni mumwanike huyu sijui nini. So huyu jamaa yule mteja akatuma pesa kama 200,000 na kitu hivi, alafu jamaa akaingia mitini. Kutumiwa message nini, jamaa kuna muda akaacha kupokea simu, ikapita vitu kama hivyo, kwa hiyo kadhulumiwa. Alafu kuna mwingine sasa na technique yuko Zanzibar, yeye ukiagiza mzigo unalipa kwanza, by the way, sio kama wewe unafanya tofauti sana.
Okay. Okay.
Sasa anachokifanya, anachukua boksi, analiandika kabisa jina lako Sky, Mbezi Beach, Dar es Salaam, na namba inawekwa pale, napigiwa picha, unatumiwa mteja, mzigo ndo huu, mzigo utasubiri hauji.
Mzigo wako ni huu. Dawa.
Kapiga wengi sana, na wengi sana wanadhulumiwa mtandaoni kwa biashara ya online.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Wewe experience inaonyesha kwamba umekuwa mwaminifu sana kwa biashara hii.
Yeah. Yes.
Hebu nieleze kwa haraka haraka tu, unakuwa successful vipi kwenye biashara ya online ambayo inahitaji delivery?
Yeah.
Okay, yani biashara ya online ili ufanikiwe, hakuna kitu kingine unachoweza kufanya zaidi ya kuwa mwaminifu.
Yeah. Trust.
Trust ndio kila kitu. Kwa sababu mteja yuko mkoani, akikupigia simu ana uhitaji, lakini huyo mteja tayari alishaumizwa huko nyuma, watu walishamtapeli.
Yeah.
Sasa hizi page ziko nyingi sana.
Nyingi mno.
Njia pekee ya kuijua kwamba hii page ni sawa, hii sio sawa, huwa sasa hivi kuna wewe angalia tu hata bei. Haiwezekani page nyingine zote ziseme kwamba kijiko ni shilingi 3000, alafu atokee mtu aseme kijiko ni shilingi 500. Obviously, yani lazima ustuke kama mteja. Sawa sawa. Lakini pia hii ya tuma tuma tu, unajua kuna pressure ile ya kwenye mtandao.
Yeah.
Unamwambia mteja tuma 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 hela, tuma tuma, yani ile pressure ile ya mbona hujatuma mpaka sasa hivi, ujue hili ni boko.
Ukiona hiyo jua boko hiyo.
Lazima uingie chocho.
Mtu tapeli anataka utume sana haraka.
Anataka yani yes, yani very fast, anakuambia nitumie nitumie nitumie, niko kwa wakala hapa, kwa nini utumi?
Mbona vipi nasubiri? Yeah. Oh. Oh, yeah.
You understand? Yani wanampressure mtu mpaka anasema lakini bado kuna watu wanatuma hivyo hivyo.
Uh-huh. Yeah. Alafu anapigwa vizuri tu.
Huwa mimi huwa nawashauri ili uhakikishe kwamba huyu mtu ambaye nafanya naye biashara ni mtu fulani, kwanza anza na kumDM.
Yeah. Ah.
Mtu akiingia kwenye peji yako, akifika DM ataona pale Boma Kitchen Ware, na mimi nitampa namba ambazo atafanya malipo.
Yeah.
Kama nitampa namba hizo, ajihakikishie. Mimi kwanza na option mbili. Kabla sijamwambia mtu atume, ni lazima nimwambie, nimuulize kwanza, nimfanyie probing. Unaagiza huu mzigo, sawa. Unataka kununua kwangu, sawa sawa. Una ndugu Dar es Salaam?
Yeah.
Kwa sababu kama ana ndugu Dar, ni bora nimpelekee ndugu yake, alafu ndugu amtumie mkoani.
Ah, okay.
You understand? Lakini kama hana ndugu, sasa ndio tunakuja kwenye option ya pili kwamba huna ndugu Dar, basi trust inaingia, nitumie pesa yako, namba zangu ni hizi, na namba yangu mimi ina majina yaliyosajiliwa kama vile ambavyo unayaona hapo. Mimi naitwa Eugen Anthony Mapunda.
Okay.
Sawa sawa. Kwa hiyo obvious kwenye namba yangu ya simu ukifanya malipo utakutana na hilo jina. Na hiyo ilikuwa ni kabla sijasajili namba ya lipa kwanza.
Okay.
Na pia kuna vielelezo ambavyo mteja lazima umtoe hofu. Kuna TIN number. Kama mfanyabiashara ni lazima uwe na TIN number. Kama huna TIN number wewe sio mfanyabiashara. Sawa sawa. Kwa hiyo mteja yeye ili awe comfortable, aulize vitu kama vile, kwa sababu TIN number sio cha kificho, kwa sababu hata dukani unaiweka ipo kwenye display.
Yeah.
Kwa hiyo anaweza akapata TIN number akajiridhisha, na saizi vitu vinaingia kwenye system. Utapata TIN number, all the details will be there. Unaona? Lakini pia mimi nilienda extra mile nikasajili jina hilo ambalo unaliona hapo kwenye page, Boma Kitchen Ware.
Boma hilo.
Tulisajili pia umbrella.
Okay.
Kwa hiyo all the details ziko pale.
Okay.
Kwa hiyo wewe ukifanya malipo kwangu, obviously una security kubwa ya mzigo wako kuupata, kwa sababu details zangu mimi ziko tayari kwenye system serikalini na sehemu yoyote. Na saizi internet haifichi. Ukiandika hiyo details zangu zitakuja kwa sababu ziko kwenye system. You understand? Kwa hiyo watu ambao wanatapeliwa, kuna muda ambao wengi huwa wanashikwa na zile, sijui nisemeje, yani sijui how to put it, mtu anakuwa yuko anxious kufanya purchasing kwa kuamini. Kama wewe unasema umesimulia ni mtu mkubwa, anafahamika, maana yake ni popular, ni msanii labda au ni nini.
Yeah.
Yeye alikuwa na trust na msanii, hakujua kama huyo msanii ni tapeli. Sijui kama unaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo sio kila mfanyabiashara anayefanya biashara online atakuwa mwaminifu. Inabidi uwe, kabla hujafanya malipo, kama mtu yuko mbali, uwe very detailed, umjue huyu mtu ambaye unafanya naye biashara ni wa aina gani. Kwa sababu kuna wengine mpaka leo wanakuita mama. Kama mimi mpaka leo kuna baadhi ya DM naitwa mama. Hello madam. Madam vipi? Kwa sababu
Yeah, haujui huyo mtu behind Boma Kitchenware ni nani?
hajawahi kunisikia. Yes, who's that Boma?
Yeah.
Na mara nyingi kwa sababu natumia mkono wa wife, yeye sasa wakiona kucha wanajua mimi ni mwanamke.
Okay.
You understand?
Yeah, sawa sawa.
Kwa hiyo unaitwa madam.
Unaitwa dada.
Mm.
Kwa sababu hajawahi kusikia sauti yangu mpaka upige. Sasa ukipiga wakati hujawahi kuongea na mimi, anagundua kwamba kumbe ni mwanaume, nilikuwa najua ni dada.
Ndo nagundua. Yeah. Okay.
Kwa hiyo saa nyingine kwa mtu ambaye yuko mkoani, kama amependa biashara au amependa bidhaa fulani kwenye page fulani, ni vizuri akipiga simu aongee naye kwanza yule mtu, amfanyie probing, ajiridhishe.
Mm. Mm.
Kutoka hapo ndio anaweza kufanya malipo.
Malipo. Okay.
Kuna watu ambao ni waaminifu and they go, kwa sababu uaminifu pekee ndio ambao utakufanya ulast kwenye game.
Yeah. Mhm.
Tofauti na hapo huwezi. Alafu hii biashara ukiwa mjanja mjanja huwezi kutoboa.
Yeah.
Never. Kwa sababu leo utamtapeli mtu mmoja yuko Iringa, yule mtu atampa namba mtu wa Dar es Salaam.
Kwa sababu. Mhm. Yeah.
Akimpa namba mtu wa Dar es Salaam na yeye ataagiza kitu, utaenda kufanya delivery, atabanwa mtu wa delivery.
Yeah. Okay.
Naomba tupeleke dukani. Atakuja dukani, utashikwa tu.
Mm.
Utashikwa tu ukiiba. There's no way you can escape. Kwa hiyo ni uaminifu tu ambao utawafanya watu waendelee kufanya biashara za online. Zina changamoto of course.
Okay. So sasa hivi una duka, sio?
Yes.
Uliwezaje kufika hapo?
Kama nilivyosema, kutokana na ile pushing force ya mtu ambaye nilikuwa naye, kiasi cha pesa ambacho nilikuwa na kisave na kuonyeshwa njia ya wapi kukupita, nilifanikiwa kufungua duka.
Mm. Okay. Mm. Okay. Mm.
Nilifungua duka la jumla na lina operate.
Ah, jumla kabisa, sio reja reja tena.
Yeah, ni la jumla.
Oh, nice.
Yeah. Kwa hiyo ile force, kwa sababu huyo mtu niliokuwa naye ni tayari yupo kwenye game, anajua njia za kupita, anajua wapi kwa kukanyaga, wapi usikanyage.
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo from there sasa tukaweza kufungua duka na lina operate, na hapo ndo nipata weni sasa ya at least hata mtu akinipigia simu nataka kuja dukani, namwambia yani fanya haraka, nipo dukani.
Mhm. Ibuka, unajiamini.
Hey, unakuwa na confidence, yani unafanya biashara huko unafurahi kwa sababu una sehemu ambayo unajua hata akija atakutana na kitu, asipokipenda kitabaki dukani.
Okay. Yeah.
You understand? Another confidence.
Mm.
Asipopenda kitabaki dukani, akipenda atakibeba.
Mm.
Kikiharibika atakuja dukani, anajua physical address.
Yeah.
Kwa hiyo hicho ndo ambacho wengi nafikiri ndo wanakikosa.
Kwa hiyo uko na wewe KARIAKOO mtaa wa Grey.
Ya Gray na Livingstone nipo na wakongwe tunapambana nao hapo.
Unapambana na wakongwe kule.
Ni baada ya mapambano marefu sana, mapigano mengi, bado hatujafikia pale tunapotaka kufikia, lakini dream ni kubwa sana, kubwa mno.
Yeah. Yes, bado dream kubwa. Yeah. Yeah.
Kuna level ambayo tuna focus kufika, lakini so far so good.
Mm. Maana yake ni kwamba uko kama Mungu akijalia, baada ya miaka 20, 25 unashangaa vyombo vinakuwa vina brand yako kabisa, Boma Kitchen Ware.
Hicho ndo ambacho tunapambana nacho.
Yeah. Yeah, that's the dream.
Na hiyo sio plani ya miaka 10.
Yeah.
Hiyo ni plani ya pengine ya 5 years.
Oh.
Kwamba una uwezo wa kuzalisha bidhaa kwa kutumia jina lako.
Yeah. Nice.
Na hiyo process umetuwahi tu, lakini hiyo process iko mbioni.
Nice. Okay.
Tunatafuta makampuni ambayo yanazalisha bidhaa, sema tu corona na nini, lakini bado yule mwenzangu anaendelea kutafuta, anafanya coordination ya jinsi gani ambayo tunaweza tukatumia brand name zetu kwenye kuzalisha bidhaa.
Mm-hmm. Oh yeah. Mm. Mm.
Kwa hivyo ni hatua za mwisho kabisa.
Okay.
Na Mungu bariki, tukifanikiwa hiyo nitakwambia Brother Sky kile ambacho nilichokuwa nakwambia ni hichi hapa, kwamba ile bidhaa ambayo mimi nilikuwa nakwambia nitazalisha kwa jina langu, basi ni hii hapa, imetoka toleo la kwanza.
Ehe, kitu tayari hicho. Ehe. Okay.
Kwa hiyo iko mbioni.
Zinaiva vipi na shemeji kwenye biashara?
Uzuri ni kwamba
Mm.
mara nyingi mimi nina mtu ambaye ni muelewa, anasema kwamba sehemu ya biashara ni ya biashara.
Okay. Mm. Mm.
Tukitoka kwenye biashara mtarudi nyumbani kwenye mapenzi yenu.
Aha.
Sawa sawa. Kuna wakati unaweza kufanya hata surprise ukaja.
Mm.
Tukiwa kwenye eneo letu la kazi hutagundua kama yeye ni mtu wangu,
Ah.
kwa sababu atanitania kama mtu mwingine ambaye yuko tofauti.
Okay.
You understand?
Yeah.
Ataongea na mimi kama mtu mwingine wa kawaida, lakini tukimaliza mambo ya biashara tutarudi nyumbani kwenye mapenzi yetu.
Mm. Mm. Yes.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Kama ana pesa ambayo namdai, atanilipa kwa sababu namdai. Ile ni biashara na anatakiwa kulipa, analipa. Na mimi nikidaiwa nalipa kwa sababu si ni biashara.
Unailipa. Yeah.
Kwa sababu akiizuia ile pesa ambayo mimi nimeipata kama faida, yeye atajijengea chance ndogo sana ya kuitumia wakati nahitaji. Kwa ili yeye atumie, lazima tu maintain.
Okay.
Kwa hiyo mara nyingi anasema ni lazima nimwagilie kile ambacho nakipanda. Sasa utamwagiliaje? Ndio hivyo, lazima ujue kwenye mapenzi kuna mapenzi, lakini kwenye biashara kuna biashara.
Okay.
Hauwezi kuchanganya hivi vitu viwili. Sawa sawa.
Mm-hmm.
Kwa hiyo tukiingia kwenye biashara, ukiagiza mzigo, ukifanyaje, kila mmoja atachangia pasu kwa pasu kutokana na mzigo aliochagua. Mtaagiza, utakuja, mtalipa pasu kwa pasu. That is how our business is going.
Yeah.
Na ndio maana tupo mpaka leo na tunaendelea kuwepo kwa sababu kuna strategy in between.
Yeah. Yeah.
Yeah.
I see, interesting sana. Inspiration kubwa sana kutoka kwa Ojin. Nataka ni kupe fursa utuambie process nzima ama kipindi chote hiki kuanzia wakati ambapo hauna mtaji, una simu yako tu mkononi na 20,000 uliokuwa nayo umefungua akaunti ya benki, ukawa unatumia maduka wengine kutangaza biashara, ndio hivyo mtaji ukaanza kukua kidogo mpaka sasa hivi una duka lako. Na pia ukifikiria kuwa na kutengeneza kabisa vyombo ambavyo vinatokana na jina lako mwenyewe. Ni rahisi sana kwa vijana wa leo kukata tamaa.
Yeah.
Umejifunza nini kwenye miaka yote hii ya struggle?
Kwenye miaka ya struggle, kitu ambacho mimi nimejifunza kwanza ni heshima.
Okay.
Nimekuwa mtu ambaye naheshimu kila kitu kutoka kwa mtu ninayemjua na nisiyemjua. Naheshimu matumizi ya pesa. Naheshimu network ambayo nipo nayo. Lakini pia cha mwisho, naheshimu sana wateja wangu. Kwa hiyo kwenye process hii ya kutoka kutokuwa na duka mpaka kuwa na duka, hapa katikati kuna ngumi nyingi sana hapa, ambazo hizo bila kuwa na heshima, nidhamu ya pesa, huwezi ukafanikiwa. Lakini pia kama tusingekuwa na heshima na watu ambao wanamiliki maduka, nisingefika hapa. Kwa sababu wale wana mali, wewe una maneno. Sasa usipowaheshimu huwezi kufanikiwa
Yeah.
wenye mali zao. Sawa sawa. Lakini pia nimejifunza kuheshimu, kuheshimu, kuheshimu wateja ambao nawahudumia, kwa sababu wao ndio mabosi wakuu wa biashara. Wakiacha kununua kwako, wakiacha kupata service yako, you are nothing. Wewe sio kitu. Lakini sasa kwa kijana ambaye anatamani sasa na yeye kutoka kule alipo, inaweza ikawa sio kitu ambacho mimi nafanya. Sio lazima ufanye ninachokifanya, lakini pengine una ndoto ya kufanya biashara nyingine. Wengi tukiwa darasani unaweza kuwa shahidi, wakikuuliza hivi, ukitaka kufanya biashara kitu cha kwanza unakiangalia nini? Wanakuambia inabidi uwe na mtaji.
Wewe kuanza na mtaji wewe.
Mimi sikuanza na mtaji. Mimi nilianza na maneno tu.
Uanza na maneno.
Na sio story ya kufikirika.
Yeah, true story.
Ni true story.
Na sio story za motivation speakers.
Sio story ya motivate, sijui kuna motivate mtu afanye.
Kama nilianza na punje mbili za mchele na sasa hivi nina hoteli.
No. Ni kitu ambacho nimehustle na people who know me, wale ambao wananifahamu, hata wakiona interview hichi ninachokisema watasema it is true, watakwambia, utapata mrejesho kwenye feed, yani feedback kwenye page yako.
Yeah. Namfahamu mwana, nafahamu haso zake huyo.
Wanajua the place I started mpaka hapa nilipo.
Sawa sawa.
I'm not lying. Na sipo kwa ajili ya kumfurahisha mtu, ila ni kuinspire wewe kijana ambaye unatamani na wewe siku moja uje kuishi maisha angalau utoke labda Gongo la Mboto huko, utoke pande za huko sijui wapi, sijui utahitaji na wewe siku moja ukae sehemu ambayo utapigwa AC kama hivi.
Yeah.
Ulale kwenye AC.
Yeah.
Yani uwe na uwezo wa kubadili mboga anytime.
Sawa sawa.
na kupata kile unachokitaka kwa muda ambao unataka, basi ni lazima uwe na determination. Ndoto peke yake haitoshi. Kuwa na ndoto ni jambo moja, lakini kuishi ndoto yako inahitaji uvumilivu, inahitaji kujitoa. Kwa sababu very interesting, nakwambia mimi mpaka nafikia hii hatua ambayo nimefikia, hata wale ambao walinilea walikuwa wajui.
Oh.
Wanajua huyu jamaa yuko Dar es Salaam anafanya nini? Nothing. Yani watu hawajui anafanya nini.
Yeah.
Mpaka baadaye ndo like, hivi ni kweli.
Mm.
You understand?
Yeah.
Kwa hiyo kuna muda ambao kama unataka kufikia lengo lako, kuna baadhi ya watu utawapoteza. Kuna baadhi ya watu itabidi uache nyuma. Lazima urekebishe cycle yako ya network ya watu ambao wanakuzunguka.
Mm.
Inawezekana una watu ambao wewe ulikuwa unaona sahihi kwa wakati huo, lakini kumbe wale watu sio sahihi kwako kwa wakati huo. Sisemi kwa sababu pengine nimetoka kwenye hatua moja kwenda nyingine ili ndio uonekane rafiki yako ule naye sasa sio. No, sio kweli.
Mm-hmm.
Kwa sababu I once been in a kind of relationship na watu, sasa hivi nikikwambia story yao utashika kichwa.
Mm.
Yaani una marafiki wale ambao wanataka wao wakupe 10,000 lakini hawezi kukupa deal.
Okay.
You understand? Kwa bwana wewe mwenzangu umeajiriwa sehemu fulani, nipe basi connection na mimi niingie pale. Nakwambia aso.
Mm.
Pambana. Pambana mwanangu, pambana. Yaani hizi pambana mwanangu zinakuwaga nyingi sana mjini.
Eh.
Unaelewa? Yaani pambana mwanangu. Hakuna mtu ambaye anakuonyesha pita hapa. Ukimpata mheshimu,
Mm.
kwa sababu anakupeleka kwenye njia ya mafanikio.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana mimi kuna watu ambao siwezi, yani hata wanifanyia mabaya vipi, nitamwacha. Sitamwambia, lakini sitamdharau. Kwa sababu najua huyu alinisaidia sehemu moja. Ipo siku tutaongea tu. Saizi inaweza pengine usiongee naye, lakini ipo siku nitaongea naye.
Okay.
Ni vitu tu vimeingia in between.
Mm-hmm.
Understand?
Yeah.
Kwa hiyo lazima ushape kwanza cycle ya watu ambao wanakuzunguka. Una watu wa aina gani? Una marafiki wa aina gani? Wa wale, yani kuna rafiki ambaye unaweza ukatoka naye out akakununulia kila kitu unachokitaka, lakini asikupe shilingi 10.
Mm. Kweli wengi sana hao.
Wako wengi.
Kula gambe sana.
Kula gambe, yani uko wapi mwanangu?
Lakini
Wewe leo tunataka tutoke, rafiki anakupitia hapo. Wanakupitia, mnaenda kwenye gambe, hata mtakunywa, mtafanyaje, yani kila kitu mtafanya. Lakini mwisho wa siku atakurudisha nyumbani, utapata hata shilingi 10. Kesho asubuhi huna hata hela ya supu.
Kweli kweli. Yeah.
Siko unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo maana yake cycle ya watu lazima uiangalie. Ni bora uwapoteze watu wote,
Mm.
ubaki mwenyewe, uanze upya. Kwa sababu kwenye biashara utakutana na watu wengine wapya, cycle yako itabadilika, utapata marafiki wapya ambao wanafanya kitu kama chako.
Mm.
Sasa kama utajitambua, utajijua we ni nani, unataka kufanya nini, obvious wewe utaishia kuumia na kulalamika. Hakuna ajira, hakuna ajira, hakuna ajira.
Mm.
Hamna kitu kibaya. Nilikwambia kwenye historia yangu, nilikuwa nawafundisha wanafunzi wangu mimi marketing na entrepreneurship.
Mm.
Unatoa darasani mfano wa unamuona mtu fulani amefanikiwa kwa sababu aliweza kuventure. Huyu amefanikiwa kwa sababu amefanikiwa kupata leseni labda ya kuuza kitu fulani Tanzania. Fanyeni, jitahidini mkisoma mkafanya biashara. Swali linakuja dogo, unaulizwa dogo mno, ambayo yani lecture huwezi kulijibu kwa urahisi, utazunguka tu.
Unaulizwaje sasa?
Wewe unafanya biashara gani?
Yeah. Unatufundisha.
Unatufundisha tufanye biashara. Yani wewe sasa unafanya biashara gani? Hili swali yani hata yani awe profesa awe nani, ukimuuliza hili swali ni jepesi kwa kulitamka, lakini liko very personal.
Swali gumu sana. Namnyong'onyeza. Yeah. Yes, yes.
Atakudanganya mwingine, mimi nina saluni nina hichi na hichi, lakini moyoni akitoka akienda ofisini anaenda kulala kwenye kiti anasema da.
Kweli mimi nina nini sasa? Na wewe ilikuwa inakuumiza sana hiyo.
Na wakati huo sana huna chochote.
Huna lolote wewe. Mhm.
Una chochote kama asset, una chochote cha kuingizia pesa, una hata bodaboda ya 2,400,000.
Eh. Mm. Alafu unafundisha mtu mambo mazito yale.
Alafu unafundisha mtu Entrepreneurship, unaambia unatakiwa uwe na new ideas, generate some ideas. Ukishakuwa na ideas hizo zitakufanya uwe tajiri mkubwa. Alafu utakuja kwenye idea germination. Hapo sasa inabidi uzalishe, panda wazo lako lianze kutoa mazao. Wewe una nini? Kwa hiyo saa nyingine watu wengi wanafundisha kitu ambacho ni more theoretical, lakini when it comes to practical hawana kitu chochote.
Hawana kitu kabisa.
Na ndio maana inakuja mwisho wa siku unakuja unakuwa na miaka 45 50, unaulizwa una nini professor?
Yeah.
Unasema I have education, I cannot sleep without eating. Kwa sababu eti wewe ni professor, una hela, una elimu, basi unahisi kwamba hautapata shida ya kula. Sasa kweli tunaishi ili tule?
Okay.
We need to succeed, we need to show our ways. Tunatakiwa tufike sehemu tuwaambie watu kwamba hichi ambacho wewe unakiwaza kinawezekana, lakini tu badili njia ya kukifikia.
Okay.
Hapo ndipo ambapo wengi wanafeli.
I say umemsikia Bwana Ojin Mapunda anatema nondo, anafaa kuwa motivation speaker sasa hivi tayari amequalify kwa sababu maisha yake na ile safari yake ina inspire. Ni safari ya miaka mingapi by the way? Hii kuanzia 20,000 na simu yako mpaka sasa hivi.
20,000 na simu yangu nikikwambia ni 1 year and 4 months.
Muda gani? Kweli?
Yeah.
Ndo mzee unatisha balaa hivi kwa kipindi hicho kifupi?
Ni mwaka mmoja na miezi 4.
I say. Sasa je, tukikupa miaka 10 wewe
Nilianzia mwaka jana. Ndo Mungu sasa hapo tunamweka Mungu mbele.
akupe tu uzima.
Atupe uzima.
I say. Mi basi wengi nadhani walikuwa nafikiri labda ni safari ya miaka 7 labda ngapi.
Yaani na mimi nifikie,
Kwa kipindi kifupi umefanikiwa kufika sehemu ambayo haukuwaza hata kwamba unaweza kufika.
sikuwaza of course.
Yeah.
Ni mwaka mmoja na miezi 4. Haya yote yametokea.
Kwa sababu umemaliza chuo 2013.
Yes.
Kumbe umetumia kipindi kirefu sana kuajiriwa.
Kwenye kufanya, yes.
Yeah.
Nimetumia kipindi kingi sana kwenye kuajiriwa na kuvaa tai kwamba mimi ni officer, natoka kazini.
Yeah. Okay.
Lakini kuna kipindi unatoka kazini una shilingi 500 alafu hujui kesho kazini unarudije.
Hatari.
Sijui kama unaelewa. Kwa hiyo baada ya kujijua, kujitambua na kusema sasa enough is enough, ndio sasa unapata changamoto.
Yeah.
Unajua nyinyi ni waumini wakubwa sana, waandishi wa habari, huwa mnasema jamani, tutumie fursa, tutafute fursa, tujitahidi kuiona fursa.
Yeah.
Mimi nilikaa siku moja nikawaza sana. Watu mnawaambia kuhusu kuiona fursa na kutumia fursa, lakini mtu hawezi kuiona fursa na kutumia fursa kama yeye hana shida. Fursa itakuja kama tu ana tatizo yeye, kwa sababu fursa ni kama vile unavuka kwenye barabara ya mwendo kasi, barabara nne zile. Kuna magari ambayo yanaenda huku, kuna magari ambayo yanaenda hivi, afu katikati kuna mwendo kasi. Mtu akiwa anavuka pale huwa anakuwa kwenye hali gani? Anakuwa yuko ana tempa ya juu. Kwanza anaogopa kugongwa na magari, anaogopa kusukumwa na toroli, anaogopa asikutwe na mwendo kasi pale katikati. Kwa hiyo sasa anajaribu kuvuka kwa speed, si ndio? Wakati anavuka, akifanikiwa kumuona mtu ambaye amekaa kwenye gari inayopita mbele yake, hiyo fursa. Yaani wakati anahangaika huku huku, anaangalia kulia kushoto, anavuka, akaona mtu yupo kwenye gari, yule aliyokuwa kwenye gari ni Sky, anaenda Mbezi, alafu akaendelea kuvuka kwa ile ile pressure. Hiyo ndo fursa. Fursa sio rahisi kuiona unless upo kwenye matatizo utaiona.
Okay.
Mtu tu ambaye anapata hela kila siku, mzazi wake anampa hela, anafungua hichi fungua hichi, sidhani kama yupo kwenye position ya kueleza kuhusu fursa. Sidhani. Ni mpaka uingie pale, wewe ndio uwe main character na sio supportive character. Uwe main character, unacheza ile movie, ndio utajua fursa.
Ndio unaiona fursa.
Tofauti na hapo, you'll never know.
Okay. Si mchezo.
Si mchezo bwana Mapunda. Sasa najua sasa hivi bwana kuna watu wengi sana ambao watasema mi nataka ni test bidhaa za zenu kama Boma Kitchen Ware, au sio?
Yeah.
Na umesema kumbe mnafanya delivery mpaka mikoani, uko fresh kabisa.
Yeah.
Watu wa diaspora jamani, msiseme hatutumi nje, si ndio?
Yeah.
Hatutumi nje. Najua wako wengi sana. Sisi SNS tuna bahati ya kuwa na watu wa diaspora wengi sana, au sio?
Okay. Yeah.
So mtaishia kumpongeza tu.
Yeah.
Kwa hiyo Instagram ya ni Boma inatamkwaje?
Ni Boma Kitchenware, ni BOMA underscore kitchen KIT
Okay. Okay.
C T, si ndio?
Tumekurudisha kwenye dictation hapo.
Hapo dictation ni KITCHEN, alafu kuna I mwishoni, alafu underscore ware ya WARA.
Okay. Hamna shida kabisa, nitakachokifanya na kuwekea link ya page ya Instagram ya Boma Kitchen Ware ili uweze kwenda, na kama unahitaji kuagiza vyombo, mfanye biashara pia ni vizuri kabisa.
Yeah.
Yuko vizuri bwana. Mimi wakati napitia peji yako, mke wangu atakuwa mteja wako very soon.
Okay.
Kaona kidude fulani cheupe cha kuwekea kama vitunguu nini, kizuri sana kile.
Okay. Ah, okay.
Yeah.
Vegetable rack.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo very soon pia sisi kwa wateja wako. Lakini kama wewe pia unataka kuwa hivyo, nimekuwekea page yake kwenye description. Lakini nikushukuru sana Ise kwa inspiration hii ambayo umetupa, na kwa wale wote ambao walikuwa wananiambia Sky tuletee vijana ambao wanapambana, ambao watatu inspire, bila shaka ndugu Mapunda hapa atakuwa umekuinspire kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio.
I see big up sana.
Asante sana.
Mimi sisi tuna bahati bana, shemeji anayezungumziwa mimi namfahamu, yupo amekaa hapa, lakini wewe haujamuona.
Yeah. Okay.
Lakini siku nyingine pengine naye atakuja kuongea hapa.
Yeah. Yeah. Yes. Tuombe Mungu.
Lakini tumpongeze pia kwake kwa mchango mkubwa.
Yeah.
Anasema palipo na mafanikio ya mwanaume nyuma kuna mwanamke.
Kuna mwanamke.
So shout out kwake na kina mama, kina dada wote ambao mnawapa motisha wapenzi wenu.
Yeah. Yes.
Frederick Bundala Skywalker, asante kwa kuwa nami kwenye mazungumzo haya.
Yeah.
Kwa heri.